Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, kupitia kipindi chake cha Mashamsham jana aliweza kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na Rushaynah pamoja na Harmonize. Sasa hivi kusemekana kwamba bwana wako wote, wanaishi wote kama wapenzi. Sasa Juma Lokole alikuja na mambo mengi sana ya ndani kabisa. Yeye anasema inatoka katika vyanzo ambavyo Juma Lokole anaviamini na vyanzo hivyo ni vya ukweli kabisa. Aliviamuru viweze kumpatia habari kuhusiana na tetesi hizo kwamba je, hawa watu ni wapenzi kweli au rahasha, kwa sababu ya video mbalimbali ambazo ziliweza kuvuja hivi karibuni. Moja kabisa ilikuwa ikimuonesha Rushaynah akicheza ilikuwa ni basketball pale nyumbani kwa Harmonize, huku akiwa amevalia t-shirt imeandikwa Konde Boy kwa nyuma, Konde Boy 1, na Rushaynah akionekana ni mwanamke mwenye furaha raha kama zote. Lakini pia nyingine tena video ambayo ilikuja kupostiwa na Rushaynah mwenyewe kupitia akaunti yake Instagram ilikuwa ikimuonesha wakiwa gym, yeye Rushaynah pamoja na Harmonize. Harmonize alikuwa anaonekana kwa mbali. Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba hawa watu wamefika mpaka gym, kwa hiyo inawezekana labda wanaishi wote. Juma Lokole bwana, siku ya jana akaja akafunguka mambo mazito kwelikweli kuhusiana na hizo tetesi, na akasema ni kweli hawa watu sasa hivi nimepata habari zao kutoka kwenye chanzo ambacho ni cha kuaminika kabisa kwamba hawa watu wanaishi wote pamoja. Hawa watu wanaishi wote pamoja. Kwamba bwana wanaishi wote pamoja, ni pika pakua, yani ni mtu na mpenzi wake. Unaona bwana, ni mtu na mpenzi wake. Juma Lokole alisema hivi. Juma Lokole alisema hivi, acha nikusikilizishe hapa kitu ambacho alikisema Juma Lokole.
Mpigie simu mwanasheria wako asoge karibu.
Nimeshamweka standby. Kila siku ya Jumatatu huwaga sasa na kuwaga namweka standby ikifika Jumatatu hadi Ijumaa. Yaani lazima mwanasheria awe around.
Kitambulisho cha NIDA unacho?
Ninacho. Hii vizuri kabisa.
Basi kama hivyo vimekamilika, acha tulimwage tu.
Kwa hapa manake Juma Lokole alikuwa anatayarisha kwanza watu wakae attention, kwa sababu ni mambo mazito ambayo anaenda kuyaongea. So inaweza ikasababisha hata wakaenda jela.
Tulimwage. Tulimwage bwana.
Dida aliyekuwa mke wa El Bugatti, maki nilisema ni siri zungumzi tena, na hisi hii leo ni mara ya mwisho. Kila siku ninaita sura mpya, lakini leo inakuwa ni mara ya mwisho. Watu wengi wameona juzi kwenye mitandao ya kijamii Bibi Rushaynah akiwa kwenye nyumba anacheza cheza basketball
Ya msanii.
ya msanii, alafu kwenye t-shirt huku nyuma sijui ndio jezi la msanii
Kaandika jina la msanii. Dada ana mahangaiko yule jamani.
ya dunia mpaka ya akhera.
Yamewashinda wenzio dada.
Walikuja kwa mbwembwe na vitisho lakini yako wapi? Kuna mtu alifanya istizai na tarhambe kama Hamisa mpaka akatuletea Rick Ross nchini. Kuna mtu alifanya istizai kama Zari, alikuja na nani yule anaitwa nani? Nani anaitwa nani yule kijana bwana, kabla yule alifuatana tu na Diamond akaja na kijana mmoja akampa jina anaitwa yeye maji ya jioni. Atamwezea wapi El Bugatti? Atamwezea wapi Jumana? Nasikia sio kiki kama watu wanavyozani. Bibi anapika na kupakua. Yupo ndani ya nyumba hii, ndio nawapeni za ndani exclusive.
Bibi yule ex wa Bugatti.
Yupo ndani kule Goba nyumbani hayupo. Sasa hivi anashinda mule ndani mama.
Anacheza tena, amecheza na basketball nyuma, umevaa t-shirt ya mwanamuziki.
Anapika mule, lakini
Kweli umetoka kuachana hivi Eda kaka yule.
ile haijakaa na kapewa moja ya onyo. Kwa hiyo ina maana kaifurahia talaka. Shoga.
Do. Kwa hapa Juma Lokole hapa jamani, mambo ni mazito sana, mambo ni mazito mno. Kwa Juma Lokole anachokisema ni kwamba yule mwanamke yupo ndani kwa Harmonize, anapika, anafua, wanalala wote, wanaenda mazoezini, wanafanya nini. Kwa ndio maana hata watu wanasema kwamba baada tu ya miezi mitatu tusishangae kumuona yule mwanamke anatambulishwa rasmi na Harmonize kwamba yeye bwana ndo mwanamke wake ambaye sasa hivi ako kwenye mahusiano Baada ya miezi mitatu za eda.
Dada utachezewa dada.
Kwanza moja Si mgeni mjini. Subiri tuone sinema.
Kwa hiyo ananani anapika na kupakua mle ndani.
Anapika na kupakua, lakini haijawa official kwa mwanaume. Mwanaume ukiangalia hata kwenye hana hata muda naye.
Mwanaume ampost.
Hana, labda sasa hivi baada ya sisi kuongea ndo ampost. Mume, lakini hana muda naye. Yeye ndo anajipostisha na nini na nini na nini.
Na unaambiwa siku zote ya Juma ukiachana kwenye mahusiano, yaani lazima mmoja atakuwa kama kapagawa.
Ndio. Ndio.
Yaani ataenda mbio kama kapagawa. Sasa dada anamuona kapagawa.
Sasa yeye yule anaupenda umaarufu. Tumemsikia Bugatti alisema anaupenda umaarufu. Kwa hiyo yeye hataki vitu vipoe, hataki jina lake yani lisitoke midomoni mwa watu. Kwa hiyo naona alivyoachika tu talaka moja pap, moja kwa moja akimbilia kule, kwa sababu sasa yule mpenda drama. Msanii mpenda drama, kwa hiyo nikae nijishikize hapa, nitapata kile ninachokitaka. Kwa hiyo tekniki yake yeye ni jina lake lisipotee midomoni mwa watu. Kama hivi tuzungumzie ndo anapenda. Lakini ndio kutumika kwenyewe huko.
Anamtumia.
Yaani mimi na toka pale mimi najua kwa sababu ni
Kwa dada yuko kwa yule msanii anapika ndani.
Anapika na kupakua, analala huko. Hivi
Do. Sawa.
Ninavyokuambia, yani kutoka kwenye chanzo changu cha habari cha kuaminika inasemekana.
Hatari ndugu zangu, hatari sana. Kwa manake sasa mrembo yuko kule. Mrembo yuko kule kwa Harmonize, anapika na kupakua pale, mrithi wa Kajala Masanja.
Dada mwanamke mwenzangu, utachezewa wewe kama kibiriti ngoma.
Sema naye.
Hizo ni baadhi ya stori za hapa na pale ambazo zinaendelea huko kuhusiana na Rushaynah. Kwamba bwana sasa hivi official yuko kwa Harmonize anapika na kupakua pale kisirisiri.